Qala Jabir radiyallahu anhu, Jabir bin Abdullah as-sahabi, hii athar anaitaja Imam Ibn Abi Shayba katika Al-Musannaf nambari 8973. Ni maneno aliyotaja Jabir bin Abdullah, maneno adhim, yasikilize vizuri. Qala radiyallahu anhu, idha sumta, pindi unapofunga, falyasum sam'uka, sikio lako lifunge pia, wabasaruka, jicho lako pia lifunge, walisanuk, na ulimi wako pia ufunge. Kufunga ni al-imsak, ni kujizuilia. Sikio lako lijizuilie kutokana na kusikiliza mambo maovu na machafu, mziki, kusikiliza fitina za watu na mfano wa mambo kama hayo. Kadhalika wabasaruk, jicho lako pia lifunge kuangalia ya haramu, ikiwa katika simu, ikiwa nje ya simu, kwa sababu miongoni mwa fitina na mitihani sasa hivi ni simu ambazo tupo nazo. Wewe unaigeuza simu vile wewe unataka. Ukitaka simu iwe mwalimu wako wa kheri, inakuwa ni mwalimu wa kheri. Ukitaka simu iwe mwalimu wa shari, itakuwa ni mwalimu wa shari. Kuangalia ya haramu. Kadhalika walisanuk, na ufunge ulimi wako anil kadhibi. Akatwambia Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, anil kadhibi, kutokana na uongo, wal maathimi, na madhambi. Sikio, jicho, ulimi vizuilie hivi kutokana na uongo na madhambi. Kisha akasema wadaa, acha, wadaa, acha, adhal khadimi, kumpa udhia mtumishi wako nyumbani. Si unafanya kazi wa ndani ambaye unamtuma, au ni mfungua geti, au ni mkata bustani, au ni dereva wako, usimuudhi huyu. Ikiwa nje Ramadhani, ikiwa ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani ni ashad. Mtendee wema, unachokula wewe ndiyo ale yeye. Wadaa adha alkhadim waliyakun alaika, akatwambia na papatikane kwako wewe waqarun wa sakina, utulivu na upole. Unapofunga, huyu kweli kafunga, lakini umefunga umechangamka, wasema tu wewe. Waqaru wa sakina. Kisha akasema yauma siyami, ile siku ya kufunga kwako papatikane upole. Akatambia mwisho maneno yake, wala taj'al yauma fitrik, usifanye siku ambayo hujafunga, wa yauma siyami, na siku ambayo umefunga, sawaa, ni sawa. Lazima zitofautiane kwamba leo huyu kafunga, leo huyu hajafunga. Nimeeleweka? Haya ni maneno ya Jabir bin Abdullah kutilia nguvu kuhifadhi ulimi na kiwiliwili kunako kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala.